Darasa letu leo katika Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 42. Mathayo sura ya 12 mstari wa 42. Neno la Mungu linasema, Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wakosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili aisikie hekima ya Suleiman, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman. Umeona maandiko hayo? Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wakosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili aisikie hekima ya Suleiman, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman. Tuseme maneno haya, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman. Tena kwa nguvu zaidi, kama una uhai. Vizuri sana. Sasa somo langu, Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba. Tuseme wote, Malkia wa Sheba. Tena vizuri sana. Leo tutachukua muda kujifunza kwa habari ya mwanamke huyu mashuhuri katika Biblia, ili tuweze kujifunza na kufuata mfano wake wa utafiti au wa kutafiti na kutafuta kujua habari za Yesu Kristo ambaye ni mkuu kuliko Suleiman kwa gharama yoyote. Ikiwa yeye Malkia alitoka pande za mwisho za dunia kwa ajili ya kutafuta hekima kwa Suleiman, sisi kama watu wa Mungu tutajikumbusha kuitafuta hekima ya Yesu Kristo, na tutajifunza somo letu hili la Malkia wa Sheba kwa kuzingatia vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza, ufahamu kuhusu Malkia wa Sheba. Ufahamu kuhusu Malkia wa Sheba. Mbili, kipengele cha pili, kujifunza kutoka kwa Malkia wa Sheba. Kujifunza kutoka kwa Malkia wa Sheba. Na tatu na mwisho, Malkia wa Sheba atasimama na watu wa kizazi hiki. Malkia wa Sheba atasimama na watu wa kizazi hiki. Nimesema vipengele ni vitatu. Kipengele cha kwanza, ufahamu kuhusu Malkia wa Sheba. Kipengele cha pili, kujifunza kutoka kwa Malkia wa Sheba. Na kipengele cha tatu, Malkia wa Sheba atasimama na watu wa kizazi hiki. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Haya, labda tuangalie somo ni nini na lina vipengele vikuu vingapi? Cha kwanza ndiyo, cha pili, cha tatu. Turudie kwa nguvu zaidi hivyo vipengele. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Vizuri sana. Kwa hiyo ili darasa letu leo tutapita njia hiyo, na yako mambo mengi ya kujifunza kuhusu mwanamke huyu, na tunamwamini Mungu atatusaidia kuyaangalia. Katika utangulizi wa darasa, moja ya wanawake maarufu katika Biblia ni pamoja na Malkia wa Kusini au Malkia wa Sheba. Moja ya wanawake maarufu katika Biblia ni pamoja na Malkia wa Kusini au Malkia wa Sheba. Mwanamke huyu mashuhuri mwenye mikogo isiyokuwa ya kawaida amewahi kusifiwa na Yesu Kristo kama mmoja ya mwanadamu mwenye maamuzi thabiti ya kutafuta hekima kwa gharama yoyote ile bila kujali umbali. Nitarudia maneno hayo. Moja ya wanawake maarufu katika Biblia ni pamoja na Malkia wa Kusini au Malkia wa Sheba. Mwanamke huyu mashuhuri mwenye mikogo isiyokuwa ya kawaida amewahi kusifiwa na Yesu Kristo kama moja ya mwanadamu mwenye maamuzi thabiti ya kutafuta hekima kwa gharama yoyote ile bila kujali umbali. Mwenye maamuzi ya kutafuta hekima kwa gharama yoyote ile bila kujali umbali. Malkia wa Sheba alikuwa na maamuzi thabiti ya kutafuta Hekima kwa gharama yoyote ile, bila kujali umbali. Mwanamke huyu alikataa ujinga na kuona kuliko kukaa na ujinga ni vema akasafiri kwenda mbali kwa gharama kubwa kwenda kuitafuta hekima. Ndugu zangu, kabla sijaenda mbali ni vizuri kujua unahitaji hekima kwenye maisha yako ili uweze kufanikisha mambo. Unahitaji hekima. Maisha yako ili yaende vizuri, unahitaji hekima. Ili uweze kuwa na furaha katika maisha haya, unahitaji hekima. Ili uweze kufanikiwa katika kile ukifanyacho, unahitaji hekima. Ili uweze kuwa na ndoa yenye furaha, unahitaji hekima. Ili uweze kuushinda ushindani unaokuzunguka, unahitaji hekima. Ili uweze kuwashinda adui zako, unahitaji hekima. Hekima ni jambo la kikanuni, na ubaya wa kanuni ukiipuuzia huwa haitaki kujua we ni nani. Tuko pamoja? Kanuni huwa haitaki kujua kama unaipuuzia, huwa haitaki kujua we ni nani. Na kanuni haijali mazingira. Tuko pamoja? Kwa hiyo hekima ni jambo la kikanuni. Na kwa msingi huo Malkia wa Sheba aliamua kukataa ujinga na kuchukua hatua za kulipa gharama inayotakiwa kwenda kwa Suleiman ili akajipatie hekima. Tuko pamoja mpaka hapo? Mwanamke huyu aliandaa maswali yake na mafumbo yake. Maswali yake magumu na mafumbo yake magumu aliyaandaa, na akasafiri mpaka Yerusalemu, makao makuu ya mji wa Israeli, kwa ajili ya kusikia na kupokea hekima kutoka kwa Mfalme Suleiman. Hekima ambayo Suleiman alipewa na Mungu. Jamani, haleluya. Shike mkono jirani yako, mwambie ili ufanikiwe maisha haya unahitaji hekima. Mwambie tena. Mwambie na jirani yako wa kulia kwako. Mwambie hekima ni jambo la kikanuni. Tuko pamoja? Vizuri sana. Kwa hiyo mwanamke huyu aliandaa mafumbo, akaandaa maswali yake, Akaamua, mimi sitaki kuwa mjinga, nitachukua hatua kwa ajili ya kutafuta hekima. Hekima ni jambo ama ni kitu kinaweza kupatikana kama utakuwa tayari kulipia gharama. Ujinga sio kitu kizuri. Tuko pamoja eh? Haya. Sasa nataka tusome maandiko. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Na nimekwambia aliandaa mafumbo na maswali magumu, akaamua kumwendea Suleiman. Tumefika Wafalme wa Kwanza 10. Haya, nitasoma maandiko. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Suleiman juu ya jina la Bwana, alikuja ili afanye nini? Amjaribu. Kwa nini? Kwa maswali ya nini? Ya fumbo. Ndio maana katika story za Malkia wa Sheba na Suleiman ziko story mbili tatu zina trend. Story ya kwanza, Malkia wa Sheba siku moja alichukua kipepeo akamkumbatia kipepeo akiwa mzima. Umesikia maneno pale? Akamjaribu. Simesikia maneno haya? Kwa hiyo akamwambia Suleiman, katika mkono wangu kuna kipepeo. Sasa nataka uniambie kipepeo huyu yuko hai au amekufa? Na mwanamke huyu Malkia wa Sheba alikuwa na kipepeo hai. Kwa hiyo alikuwa anataka kumuonyesha Suleiman, kama Suleiman atasema huyo kipepeo amekufa, basi huyu mwanamke atamwachilia kipepeo aruke ili Suleiman aonekane amefeli. Na kama Suleiman atasema huyo kipepeo yuko hai, basi Malkia wa Sheba anasema nitambinya huyu kipepeo afe ili Suleiman awe amefeli. Kwa msingi huo akamjaribu Suleiman na kumwambia, niambie sasa, kipepeo huyu yuko hai ama amekufa? Jawabu la Suleiman ndio lilomfanya mwanamke huyu amwachie kipepeo kwa raha zake. Suleiman akasema, uhai wa kipepeo ama kufa kwa kipepeo kuna kutegemea wewe. Wewe unaweza ukaamua awe hai ama unaweza ukaamua afe. Mwanamke yule akaona hayo maneno ndiyo yalikuwa mawazo yangu, akamwachia kipepeo akaondoka zake, kwa sababu hekima ya Suleiman ilikuwa sio hekima ya kawaida. Amekuja kumjaribu. Story inaeleza siku nyingine akaamka mapema kabisa alfajiri, akachukua ua la bandia, akaenda akalichomeka katikati ya maua ya Suleiman, linafanana kabisa. Alafu akamsubiri Suleiman aamke, alafu akamwambia, twende unifate katika bustani yako, nataka uniambie katika maua haya ua gani liko hai na ua gani limekufa. Suleiman akaangalia katika maua yake, Akamwonyesha mwanamke huyo ua ambalo limekufa, akamwambia ua lile pale ni ua lililokufa. Yule mwanamke akamuuliza Suleiman, umejuaje ni ua lililokufa? Kwa sababu mimi nililiweka alfajiri na mapema kabla wewe na wafanyakazi wako hamjaamka. Suleiman akasema, niliangalia nyuki wanatua kwenye maua gani na hawatui kwenye hilo ua, nikagundua hilo ua ni ua lililokufa. Tunaweza kumpa Bwana makofi ya shangwe kwa ajili ya hekima ya Suleiman. Hizo ni baadhi za stori za Suleiman na Malkia wa Sheba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema, tunaendelea. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikiria Suleiman, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo wapi? Moyoni. Naye Suleiman akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asifanyeje? Asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman, tuseme yote, alipoona hekima yote ya Suleiman, kwa nguvu zaidi. Kumbe hekima inaweza kuonekana. Mtu mwenye hekima anaweza kuonekana. Hekima inaonekana. Kwa hiyo aliona hekima yote. Kwa hiyo unaweza kuona hekima yote kwa mtu, ama unaweza ukaona hekima kidogo kwa mtu. Kwa sababu inaonekana kama una yote ama una kidogo. Sasa swali linakuja, hekima yote ya Suleiman Malkia wa Sheba aliionaje? Ndio swali, si ndio? Yeah. Twende tusome, nitakuonyesha alionaje. Na nyumba alivyokuwa ameijenga. Labda nianzie pale tena. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupanda mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ikafanya nini? Malkia akazimia roho yake. Sasa nikupe pointi ya msingi. Aliwezaje kuiona hekima yote ya Suleiman? Hekima yote ya Suleiman ilionekana kutokana na vile Suleiman alivyopangilia mambo yake. Na ndio maana unaona pale aliona nyumba aliyoijenga, aliona chakula kinavyopangwa katika meza, aliwaona wale wahudumu wa meza walivyovaa uniform, aliona wale wasaidizi walivyojipanga, ndio akagundua hii nyumba ina hekima. Kwa hiyo hekima inaonekana kutokana na vile unavyopangilia mambo yako. Si mmenipata hapo? Mtu mwenye hekima jambo la kwanza ataliweka la kwanza, jambo la mwisho ataliweka la mwisho. Mtu asiye na hekima jambo la mwisho ataweka la kwanza, na jambo la kwanza ataweka la mwisho.
Kwa hiyo hekima inaonekana namna tunavyoratibu mambo yetu, namna tunavyopangilia mambo yetu. Sasa malkia akazimia roho yake. Kimsingi ni Kiswahili hiyo, kuzimia roho yake ni msemo wa kizamani unaomaanisha speechless, kukosa cha kusema, kutekewa, speechless, huna cha kusema, ndio kuzimia nini jamani? Roho yake. Alikosa cha kusema, alishangazwa na mpangilio wa vyakula vilivyo vizuri vilivyopangwa na watu walivyojipanga namna wanavyokaa na wapangaji wenyewe walivyokuwa na uniform, wana apron, wana gloves, wana kofia. Yaani akasema kwa kweli mji huu umeona bwana. Twende tupige hatua katika maandiko. Akamwambia mfalme, akasemaje? Akasema, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na hekima yako, lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote, wakisikia hekima yako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe, ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme, ufanye hukumu na haki. Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vito vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo malkia wa Sheba aliyompa mfalme Suleiman. Tena merikebu za Hiramu zilizochukua dhahabu kutoka Ofiri zikaleta kutoka Ofiri miti ya msadari mingi sana na vito vya thamani. Mfalme akafanya kwa mia hiyo ya msadari nguzo za nyumba ya Bwana na za nyumba ya mfalme na vinubi na vinanda vya hao waimbaji. Wala haikuja miti ya msadari kama hiyo, wala haikuonekana hata leo. Naye mfalme Suleiman akampa malkia wa Sheba haja yake yote, kila alilotaka, zaidi ya hayo aliyopewa na Suleiman kwa ukarimu wake wa kifalme. Basi akarudi akaenda zake katika nchi yake, yeye na nani? Na watumishi wake. Somo letu lina vipengele vikuu vingapi? Cha kwanza tena, kipengele cha pili, kujifunza kutoka kwa malkia wa Sheba. Kipengele cha tatu na vizuri sana. Kipengele cha kwanza sasa, ufahamu kuhusu malkia wa Sheba, kwa sababu malkia huyu mnamsoma msoma tu, ni vizuri upate kupata picha kamili. Kama nilivyosema, mwanamke huyu malkia wa Sheba ni moja kati ya wanawake maarufu sana katika Biblia. Mwanamke huyu Alitawala eneo la pembe ya Afrika, hususan Ethiopia na sehemu za Asia ya Kusini, yaani Uarabuni au Arabuni ya Kusini. Ni mtawala wa Ethiopia na sehemu ya Asia ya Kusini, yaani Uarabuni au Arabuni ya Kusini, utakavyopenda wewe sasa. Wakazi wa eneo lake waliitwa Sheba au Saba. Wakazi wa eneo la Malkia waliitwa Sheba au Saba. Eneo la utawala wake ilikuwa ni sehemu ya Uarabuni ya Kusini na pembe ya Afrika, ikijumuisha mataifa yafuatayo: Yemen, Eritrea, Sudan na Ethiopia. Nitarudia maeneo ambayo huyu malkia alikuwa anatawala ilikuwa ni pamoja na Yemen, Eritrea, Sudan na Ethiopia. Malkia huyu ni maarufu kwa jina la Kiarabu huko Yemen, anaitwa Bilquis. Bilquis inamaanisha nini? Inamaanisha purity and wisdom. Bilquis ni purity and wisdom. Nitakusomea spelling zake. B I L Q I S. Tuko pamoja? Na saa nyingine inaweza kuandikwa B A L Q I S. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo hili ni jina la, wanasema hili ni jina linalotumika Uarabuni alikokuwa anatawala nyakati hizo, ni jina maarufu sana kwa ajili ya Malkia wa Sheba huyu. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini pia alijulikana kwa jina la kikabila Makeda. Makeda. Makeda ni M-A-K-E-D-A, Makeda. Hili ni traditional. Ni jina la kikabila Makeda. Na lenyewe Makeda linamaanisha mambo mawili. Kwanza, ukuu, greatness. Alafu pili, the beautiful, uzuri ama urembo sijui. The beautiful, greatness. Kwa hiyo katika nchi ya Ethiopia alikuwa anajulikana kama Makeda pia. Tuko pamoja? Haya. Tupo kwenye kipengele cha ufahamu kuhusu malkia wa wapi? Wa Sheba. Nataka ujue vitu kama hivyo. Kwa hiyo anatajwa kama malkia wa kusini. Na jina hilo kwa Kiebrania Sasa anaitwa Malkat Saba. Malkat Saba. Malkat Saba. Wakati kwa Kirumi anaitwa Basilisa. Mmekusikia hiyo? Basilisa Saba. Basilisa Saba. Basilisa Saba. B A S I L I S S A. Alafu inafuata saba. Basilisa Saba. Tayari hapo au? Nini umekwama? Spelling za Basilisa ama ile ya mwanzo? Malkat. Malkat ni M A L K A T. M A L K A T. Malkat Saba. Basilisa Saba. Hiyo ni Kirumi. Basilisa Saba. Saba ya kawaida tu, S A B A. Saba ile ya 7. Katika Biblia ya Septuagint, hii Biblia ya historical, habari zake na kuvuma kwake katika historia, amekuwa maarufu zaidi katika taifa la Ethiopia kuliko Yemen, ambao kila mmoja anadai ndiko alikotokea malkia huyu. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kuwa Waseba, mnawakumbuka wale Waseba katika kitabu cha Ayubu? Aha, umeanza kujua Waseba walitoka wapi? Walitoka Ethiopia au Eritrea au Sudan. Wale Waseba waliovamia mali za Ayubu wale walitoka wapi? Umeshajua, si ndio? Sasa Waseba au Washeba waliishi eneo lote la Uarabuni na pembe ya Afrika. Kwa hiyo huenda utawala wake ulikuwa ni eneo lote la pembe ya Afrika na maeneo ya Uarabuni ya kusini. Yaani nimekuonyesha nchi ambazo huyu malkia alikuwa anaweza kutawala. Mpaka hapo tuko pamoja vizuri sana. Na nilikwambia Yemen, Oman, yani Arabuni ya kusini ya leo. Lakini huyu mwanamke anatajwa zaidi na nchi ya Ethiopia ambako watoto wake walitawala badala yake. Historia za kale za Ethiopia ziitwazo Kebra Negasti. Nataka kukuambia kitu pale. Historia za kale za Kiethiopia ziitwazo Kebra Negasti zinaonyesha kuwa alitembelea Yerusalemu na alizaa mtoto na mfalme Suleiman, na mtoto huyo aliitwa Meneleki wa kwanza. Na mimi nitaka nishangae, Suleiman Suleimani akae na malkia hivi hivi? Naongelea historical background ya Ethiopian, sawa? Kwa hiyo alipata mtoto anaitwa nani? Meneleki wa kwanza, ambaye alikuwa baba wa wafalume wote wa Ethiopia wenye nasaba na mfalme Suleiman huko Ethiopia.
Mpaka mfalme maarufu anaitwa Haile Selassie. Namkumbuka mfalme Haile Selassie. Ndio maana unaona Waethiopia huwa wanajivuna kwamba wana nasaba na Waisraeli, kwa sababu Suleiman naye alikuwa akachangamka, kitu chochote kizuri akikatishi mbele yake. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Nataka nikupe hiyo ground ya Waethiopia ya kujivunia wana connection na Israel. Kumbe Malkia wa Sheba alirudi na mtoto kutoka kwa mtumishi wa Bwana nani? Suleiman. Suleiman jamani, Mungu anamuona. Hatari. Haya, twende tupige hatua. Malkia wa Sheba anajitokeza katika maandiko akisafiri kwa ngamia akiwa na zawadi ya viungo mbalimbali, dhahabu na mawe ya thamani, akisafiri kwa safari ya msafara wa kifahari mpaka kwa Suleiman kwa ajili ya kujifunza na kuuliza maswali magumu ya maisha kutoka kwake. Vyovyote ilivyo, malkia huyu ana jambo muhimu la kutufunza ambalo ni kubwa: kuitafuta hekima pamoja na mambo mengine. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Sasa nataka kupiga hatua katika darasa langu la mambo ya kujifunza kutokana na mwanamke huyu. Sawa sawa jamani. Naomba ukopi Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nataka kufanya summary fupi. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Maandiko yanamtaja mwanamke huyu kwa sifa kubwa tano muhimu sana. Sifa kubwa tano muhimu sana. Na mimi nafikiri ni vizuri tuzipitie hizo sifa kubwa ngapi? Tano. Na mimi kwa ajili ya kubalance muda wangu sitazifafanua, ikiwezekana nitaitaja kwa sababu inaeleweka, si ndio? Haya. Sifa ya kwanza ya mwanamke huyu, alikuwa mtafiti mwenye kupenda kujifunza na mwenye busara. Mtafiti mwenye kupenda kujifunza na mwenye busara. Hii ni sifa muhimu sana kwa watu wa Mungu. Tafiti, mwenye kupenda kujifunza na nini jamani? Na mwenye busara. Ni muhimu kwenye maisha yako kufungua mazingira yako ya kujifunza, ya kufanya utafiti. Unafanya utafiti kabla hujafanya jambo lolote, unafanya utafiti. Katika vyuo vikuu kuna kozi inaitwa research, kozi ya kufanya utafiti. Wanakufundisha namna ya kufanya utafiti, wanakufundisha namna ya kufanya sampling ya baadhi ya vitu na watu na mambo. Moja ya jambo muhimu kwenye maisha yako, lazima uwe na uwezo wa kufanya utafiti. Unataka kuanzisha biashara, lazima ufanye utafiti wa hilo eneo unaotaka kuanzisha biashara.
Ni aina gani ya biashara kwenye hilo eneo inaweza ikafaulu? Unafanya utafiti. Aina gani ya wateja unaweza kuwapata kwenye hilo eneo? Na unaweza pia kufanya utafiti na kujua uwezo wa wateja au uwezo wa watu wa hilo eneo, ili kama unataka kuanza biashara ya duka, unataka kuuza vitu vya jumla, itakusaidia kujua uwezo wa watu hawa sio wa kumiliki vitu vya jumla, wanaweza kuwa wateja wako kwa vitu vya rejareja. Shida iliyoko leo, watu hawafanyi utafiti. Huyu mwanamke anatufundisha ni muhimu kwenye maisha yetu, kabla hujafanya jambo fanya utafiti. Kabla hujasema jambo fanya utafiti. Alafu hatua ya pili, ni vizuri kupenda kujifunza. Ndugu zangu, kujifunza hakuna mwisho. Fungua maisha yako kwenye mwelekeo wa kujifunza. Unaweza kuwa unajua, lakini ukifungua mlango wa kujifunza unaweza ukajua zaidi. Shida iliyoko leo kwa wanadamu, hawataki kufungua mlango wa kujifunza. Na mimi nataka niwaambieni, katika wigo ambao bado utaendelea kuwepo ni wigo wa mtu kutaka kujifunza. Huo wigo uko wazi, hilo eneo liko wazi, na mtu anaweza kujifunza kitu chochote anachotaka kujifunza kama yuko tayari kujifunza. Shida ya watu hawako tayari kujifunza. Na hata ukimwambia mtu kuna jambo fulani la kujifunza, anasema ananionaje mimi? Mimi nimeshajua. Unaweza kujua zaidi. Mwambie jirani yako, fungua wigo wa kujifunza. Dunia hii unahitaji kujifunza sana. Na unamuogopa kwa sababu kanuna. Mwambie maneno hayo. Mwambie dunia hii unahitaji kujifunza sana. Zamani tulikuwa tunaambiwa elimu haina mwisho. Mshike mkono mwambie hivyo. Mwambie tena. Oh, mimi nina degree. Mimi nina degree. Hii degree ni born again. Ndio umeokolewa kwenye mfumo wa elimu. Sasa degree ndio nini? Mimi nina diploma, mimi nina diploma. Sasa diploma ndio nini? Kuna zaidi. Ukijifunza zaidi, utafanya kwa ufanisi zaidi, utafanikiwa zaidi. Huyu malkia, mmeona mavitu aliyokuwa anayabeba kwenda kwa Suleiman. Wewe unafikiri mavitu madhahabu hayo, wafanyakazi alienda nao, mavitu yote ya thamani alikuwa nayo. Kwa nini alienda nayo kujifunza? Huo mlango ni muhimu kuufungua. Fanya utafiti. Kabla hujasema kitu, fanya utafiti. Kabla hujaamua kufanya kitu, fanya utafiti. Tafiti, tafiti vizuri. Alafu upende kufanya nini? Upende kujifunza. Alafu jambo la mwisho mwanamke huyo alikuwa nalo hapo, alikuwa mwenye nini? Alikuwa mwenye nini? Alikuwa mwenye busara. Hii dunia inapungukiwa watu wenye busara. Useme nini, useme wapi, useme namna gani, ni busara.
Nimewahi kuwasikia watu wanasema, mimi nikishakasirika, mimi sijali mtu yuko mbele yangu ni nani, mimi namwambia tu, mimi atakapojisikia atajua yeye mwenyewe, mimi nitamwambia tu. Hiyo inaonyesha wewe huna busara. Lazima kujifunza kuzungumza na watu kwa busara. Sio, unaelewa hiyo kitu? Busara. Mimi natafuta tu kibali kwa Mungu, mimi watu hawanihusu. Sikiza nikwambie, busara itakuonyesha unahitaji kibali kwa Mungu, unahitaji pia na kibali kwa watu. Busara. Kwa sababu Mungu hutumia watu. Kama una kibali kwa watu, unawezaje kufaulu maisha haya? Umemwona huyu mwanamke hakuwa mwanamke wa kipolepole, alijua namna ya kuzungumza. Kwa nini? Muulize jirani yako, unazungumzaje? Tena muulize, ukikwazwa wewe unazungumzaje? Mimi mtu akishani kwa hasira zangu zikija. Busara itakufundisha namna ya kucontrol jazba zako, kwa sababu kwenye jazba zako ndiko tunaona uwezo wako wa akili pia na hekima. Umeelewa? Ukikasirika tunataka kuona vipi, mpaka midomo inacheza. Kuna jambo la kujifunza kwa mwanamke huyu. Umenielewa? Umeona hiyo shule hiyo, very important. Nimesema jambo gani la kwanza? Moja, mbili, twende. Jambo la kwanza nimesemaje? Alikuwa mtafiti mwenye kupenda kujifunza na nini? Na mwenye busara. Maisha yanataka busara. Taki pupa. Ukiwa mjuaji mjuaji kwenye maisha haya utaferi big time, kwa sababu watu huwa hawapendi kumwelewesha mjuaji. Wanasema huyo anajua kila kitu, mwache aende. Na wengi wanaoachwa wanaangukia pua. Wako wasichana, anaambiwa na wanawake watu wazima wa mama wanajaribu kuzungumza na msichana, anasema hicho mimi najua, hicho mimi najua, hicho mimi najua. Ulikuwa mama lini? Taangukia pua, tatoka damu. Yeah. We mama Batazari anataka kukuonyesha namna ya kuwa mama. We hata kuolewa bado umeshajua, umejua wapi? Sijui mnanipata hiyo shule? Hii shule very important. Tupate busara, tuongee kwa busara. Hata nyumbani mtoto anayeongea sana kila mara anavutana na wazazi wake huwa hana kibali cha wazazi. Wangapi mnaijua hiyo? Inua mkono hivi. Unaijua hiyo kweli? Mzazi anasema huyu mtoto mimi basi, kwa sababu muda mwingi anavutana na wazazi, anashindana na wazazi, kila kitu ni kibaya, huwa wanapoteza kibali kwa mzazi. Alafu mtoto mwenye busara ambaye hana muda hata kushindana na wazazi wake, wazazi wanaolitaka yeye analifanya, huwa ana kibali kwa wazazi. Umeona bwana? Mwambie jirani yako, umesikia maneno haya bwana? Usije ukasema hujaambiwa. Na mimi najitahidi kukuambia vizuri kwa utaratibu, mimi hata sicharuki.
Uwe na busara, uwe na nimetulia polepole nawaletea elimu karibu kwenye miguu yenu. Kwa sababu ni mambo ya msingi haya. Ukiyajua haya utafaulu. Unajua namna tu unavyoongea na watu, watu wanaweza wakakukubali na wakakuletea baraka. Na ukastawi. Kwa hiyo naongea na nyinyi washirika wangu, muanze kushika breki. Breki mshike. Zungumza na mtu kwa busara. Ni yuko chini yako, zungumza naye kwa busara. Wewe ndo bosi wake, zungumza naye kwa busara. Wewe ndo kiongozi wake, zungumza naye kwa busara. Mambo ya uongozi ni ya ajabu. Leo wewe kiongozi, kesho sio. Mmenipata? Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hiyo nimeimaliza hii. Jambo la pili la kujifunza, alikuwa mkarimu. Alikuwa mkarimu. Naam? Umekwama wapi? Na? Sisikii. Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tuko pamoja? Umekopi hiyo eh? Hiyo sisomi kukomboa muda, nakupa tu. Twende namba 2. Jambo la pili la kujifunza kwa Malkia wa Sheba, alikuwa mkarimu mtoaji. Alikuwa mkarimu mtoaji. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vitu vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo Malkia wa Sheba aliyompa nani? Suleiman. Alikuwa mkarimu na nani? Tuseme wote, alikuwa mkarimu na mtoaji. Tena ndugu zangu, ukarimu ni jambo muhimu sana, lina baraka za ajabu sana. Ukaribishaji wa watu. Unajua, mnasoma kuhusu Ibrahimu, wale malaika waliokuwa wanaenda Sodoma, Ibrahimu alipowaona, kwani alikuwa anawajua? Hapana. Aliwakimbilia, akawasalimia kwa nidhamu, akawakaribisha nyumbani mwake. Wale malaika wakasema, huyu mtu ni mtu mzuri, twende nyumbani kwake. Wakaja nyumbani kwa Ibrahimu. Ibrahimu utafikiri ndio wageni alikuwa na appointment nao, akaagiza wachinjiwe kitu fulani, waandaliwe kitu fulani, kwa furaha, kwa moyo wa upendo, akawaandalia pale wale mabwana wale. Unajua, mtu mkarimu atazungumza na watu hata kama hawajui, atazungumza nao kwa nidhamu. Wengi tumejifunza mpaka mtu ajitambulishe, mimi ndio askofu fulani fulani. Baba askofu. Oh.
Hapana hiyo. Tuko pamoja? Ukarimu hauhusishi kwamba ukimfanyia yeye kesho atakuja kukufanyia na wewe. La hasha. Tuwe wakarimu. Tuwe wakarimu na tuwe watoaji. Ndiyo, kuna baraka. Unajua Ibrahimu wale walimpa siri, sio? Wakasema lakini sio vizuri, tuondoke hapa alafu twende huko. Anaweza kuwa huyu mtu ana ndugu kule, ngoja tu tumwambie kile tunachoenda kufanya. Bwana, tunashukuru kwa upendo wako na ukarimu. Umeona ukarimu? Ukarimu bwana unafungua moyo. Umeona bwana? Sisi tunaenda Sodoma, tunaenda kutia moto watu wote na kila kitu, na vibiriti hapa tunavyo. Kwa hiyo sisi tunaenda kuamsha dude. Ila sasa kwa sababu wewe umetukarimu vizuri, unaweza ukawa labda na ndugu, labda ungependa sisi tusaidie ndugu yako kwa sababu ya ukarimu wako. Rutu aliokolewa kwa sababu ya ukarimu wa Ibrahimu. Ukiwa mtu mkarimu, ukarimu huwa haupotei. Mtu siku moja anasema, unajitambulisha, oh, mimi fulani bin fulani. Anasema, baba yako nimemkumbuka, wewe mtoto wa fulani ndio. Njoo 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 njoo. Baba yako alinitendea 1 2 3. We mwanae siwezi kukuacha. Hamjai kusikia kitu kama hicho? Piga kelele, ukarimu ni akiba. Uchoyo ni mzigo. Na ukiwa mchoyo usiwe mroho. Mtu mmoja alisimulia mamangu mzazi, hiyo story sio nzuri sana. Ni mtu mchoyo, wakamtembelea watu wakakuta kapika ugali. Umeelewa bwana? Naye hakutaka watu wale ule ugali. Kwa hiyo alipoingia akaona hapa watu watakula ugali wangu, akaamua kuopoa kwenye sufuria, kwenye nini jiko, akaweka chini sufuria, alafu akaukalia. Sasa wakati wale watu wanamsemesha semesha, wanaona anahangaika hangaika tu, wanasema kwani kuna nini? Anasema hamna matatizo. Walipoondoka, alipoinuka, makalio yote yamebanduka ngozi, kisa ugali. Yaani watu tuwe wakarimu jamani. Jambo la tatu, Malkia wa Sheba alikuwa mwenye bidii kuitafuta hekima. Malkia alikuwa mwenye bidii kuitafuta hekima. Unajua ndugu zangu, ni muhimu sana kwenye maisha yako kuwa mwangalifu wa nini unasikiliza. Kwa nini unasikiliza? Nini unaangalia? Kwa nini unaangalia? Hicho kitu unachosikiliza kinakujenga au kinakubomoa? Hicho kitu unachosikiliza kinakujenga au kinakubomoa? Kwa nini unasikiliza hicho? Kwa nini? Kuna fursa kubwa sana ya kusikiliza vitu vinavyoweza kukusaidia kupata hekima. Umeelewa? Naweza kusikiliza vitu vikakusaidia ukapata nini? Hekima.
Na kwa msingi huo, kwenye maisha haya sio kila mtu unatakiwa wewe kumsikiliza. Kuna watu wanapenda wahubiri wenye makelele, na watu ndio wanajua huo ni nini. Upako unaweza kuwa hauna kelele yoyote, lakini mifupa inaunga. Watu wenye mapengo meno yanaota. Sijui kama unaelewa, figo zinaponywa na kufunguliwa. Sijui unaelewa hiyo kitu. Na hayo makelele yakawa hamna kitu chochote cha maana, ujinga tu, kuumizana masikio tu. Si mnanielewa? Sijui mnanielewa? Kuwa sikiza majitu yaliyotembea na Bwana yanavyozungumza. Kawaida tu. Kwani hivi mimi ninavyozungumza na wewe nikitaka kukuombea hapa kupona uponi? Mpaka nipaze sauti? Alikuwa mwenye bidii kuitafuta nini? Tafuteni hekima. Nenda na wenye hekima nawe utapata nini? Very important. Very important. Tafuta hekima. Sikiliza hekima. Fuata hekima. Na hekima haitakuwa kitu kirahisi, itabidi ulipie gharama. Moja ya namna ya kupata hekima ni uwezo wa kusoma vitabu. Nunua vitabu vya wenye akili na soma kitabu cha wenye akili. Kwa nini nasema wenye akili? Wako watu wajinga wameandika kitabu. Uongo? Hey. Tafuta hekima kwenye vitabu, vipo vitabu. Na kitabu mmojawapo kimejaa hekima ni Bible. Bible ni cha kwanza, kina hekima zote. Alafu unatafuta vitabu walivyoandika watu makini, watu wanaojua wanachosema, kimefanya kazi kwenye maisha yao, anaishi nacho. Si unanielewa hapo? Hey, sikiza watu. Sikiza watu, watu wenye hekima, watu walio aso, watu wanakuambia hekima. Umeelewa? Hasa wewe unamsikiliza mtu yani hata haeleweki, ila ndio wewe sasa unajua watu na wanadamu nao wanapenda vituko. Sikiliza vituko vituko. Nimewahi kushinda na mtu mmoja yuko TikTok. Yaani anacheka tu. Kikisha anapeleka. Kamwangalia. Sema mbona umeniangalia sana? Kama ile majitu ya zamani linasema sio kitu. Maana hatutaki mgogoro na mtu yoyote. Unajua mna smartphone hizo eh? Mnaenda YouTube sio? Mnaenda Insta si ndio? Kuna vitu vingi sana vya akili ukiwa makini wanaongea watu wenye akili. Na kuna vitu vingi sana vya ujinga wanaongea watu wajinga. Uongo? Hekima itakugharimu muda wako, pesa yako na utulivu wako.
Hilo ni jambo muhimu sana ulifahamu. Huyu malkia anasifiwa na Yesu Kristo. Alitoka pande za mwisho wa dunia kwenda kuifata hekima ya Suleiman Yerusalemu. Sio kwa gari, sio kwa ndege, kwa ngamia, sijui punda, sijui umbali kiasi gani. Manake alikuwa na determination. Na mimi nataka niwaambieni, ukiwa na hekima, hekima kila siku itakuwa inakusukuma kwenye ubora zaidi wa vitu, ubora zaidi wa mambo. Hiyo ndio tabia ya hekima, itakupeleka kwenye mambo bora zaidi. Kama unafanya vizuri, hekima itakupeleka ufanye vizuri zaidi. Andiko Mithali 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usikatae maneno ya kinywa changu. Usimwache, naye atakuhifadhi, umpende, naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie nini? Ufahamu. Mithali 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Malkia huyu anatufundisha katika maandiko kuitafuta hekima kwa gharama yoyote ile. Kutokana na hekima unakuwa na thamani. Alipenda kutafuta hekima ili kuongeza thamani ya uelewa wake. Hilo ni jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne ambalo tunajifunza kutoka kwa mwanamke huyu, alikuwa mcha Mungu. Katika lugha yake kumuhusu Suleiman, malkia huyu anaonyesha ya kuwa alikuwa na ujuzi kuhusu Mungu na alikuwa mcha Mungu. Yeye hakuwa tu amevutiwa na Suleiman peke yake, bali alikuwa amesikia habari za Mungu wa Suleiman. Tena maandiko yanaonyesha kuwa ni kwa ajili ya jina la Bwana alikuja, na sio hivyo tu, bali pia alimtukuza Mungu wa Suleiman kutokana na uaminifu wake kwake na kwa watu wa Israeli. Na alitambua ya kwamba Mungu amewapenda Waisraeli milele. Tumesoma maneno haya katika Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Suleiman juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Ni vizuri kuwa wacha Mungu. Maisha haya ya ubabaifu haya ambayo sio ya uchaji wa Mungu yana madhara makubwa sana. Tena kwa dunia hii iliyochanganyikiwa, Watu wengi wanaumizwa na mfumo wa maisha yasiyo ya uchaji wa Mungu. Wengi wanaumizwa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa mcha Mungu. Ishi kwa uchaji wa Mungu. Ubabaifu huu hautakupeleka mahali. Heri kumkimbilia Bwana. Dunia hii imeshachoka hii. Badala ya kukaa mbele za Bwana vizuri kwa uaminifu na Mungu akupe neema yake, wewe tena mtumishi wa Bwana unaanza tena ubabaifu, ubabaifu, vurugu vurugu. Watu wengi wanafikiri sisi wachaji wa Mungu ni watu wa shamba. Ndio watu wengi wanafikiria hivi. Hivi mtu mshamba anaweza kuonekana kama mimi? Ha? Washamba si ndio wale wanakaa pale, anakaa kwenye daladala, anasema oh, oh, Tabata hiyo, Tabata moja hiyo, Tabata. Kumbe gari ishaondoka, kang'ang'ania tu Tabata hiyo, unamwambia iko wapi? Ah, kumbe imeondoka. Mimi nataka niwaambie ni kitu, maisha ya mwanadamu yanaongeza thamani na yanakuwa yaliyoboreka sana kama atakuwa mchaji wa Mungu. Ni vizuri tuwe wachaji wa Mungu wa kweli, tuache ubabaifu, tutaleta huzuni katika mioyo yetu. Mdogo wangu mmoja alikuja hapa, mapepe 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 mapepe, kajifanya msanii wa Bongo Movie. Hawa waigizaji wa Bongo Movie ndio watu wake wale. Wengi watu wa Bongo Movie maisha yao yale mnaoona kwenye manyumba sio ya halisi. Wengi wanapambana. Mimi mwenyewe na mjomba wangu anakaa Sinza, simtaji tu, ni Bongo Movie maarufu, anakaa Sinza chumba na seble anko. Lakini ukimuona, nikimtaja hapa, hutaamini macho yako. Wengi wasanii na maisha yao ni ya kisanii. Kuna maisha halisi. Mdogo wangu yule kakurupuka kurupuka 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 huko kwenye usanii nini. Bwana twende kanisani. Ah, kanisani, kanisani. Yaliyomtokea ajuae Jehova. Sisi watu wa kanisani tunaonekana kama watu fulani washamba washamba, wajinga wajinga, si ndio? Tusiojielewa, watu ambao hatuna hela. Sisi hatuna hela, sisi hatuna hela sisi. Hebu mwangalie jirani yako muulize, hauna hela wewe? Mwambie kama hauna tutamshughulikia anko. Anko wako tu ndo anakuchelewesha. Uchaji wa Mungu ni jambo lenye afya, jambo lenye maana, jambo lenye faida, jambo lenye uzima, jambo lenye hekima. Nasema uchaji wa Mungu ni jambo lenye hekima. Na washauri, mcheni Mungu nyinyi vijana, vijana nyinyi mtapotezwa potezwa na dunia hii. Heri kumkimbilia Bwana kuliko kujichanganya changanya. Na hii Dar es Salaam, kama una akili mbovu utatumika Na utaendelea kupata matatizo. Uongo? Watu wa Dar es Salaam wana akili nzuri. Tena ukija limbukeni limbukeni, ndio watakuzibua vizuri. Jambo la nne anatufundisha alikuwa nani? Mcha Mungu. Nakumbuka babangu wakati anafikiria alishaona labda kuna dalili za kuondoka kwenda mbinguni, alisema mimi hata nikifa sina hofu yoyote kuhusu wewe. Akasema kwa nini unasema maneno kama hayo? Sema kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Kwa hiyo mimi hata nikifa sina wasiwasi na wewe. Wewe utakuwa sawa. Mikononi mwa Mungu unayemcha, wewe utakuwa sawa. Kwa hiyo hata mimi nikifa siwezi kusema mtoto wangu hawala, najua uko sawa. Na wewe nakutia moyo uwe mcha Mungu, utakuwa sawa. Jambo la tano na la mwisho. Nimekupa maandiko pale. Ngoja nikuongeze na lingine. Nyakati wa Pili 9 mstari wa 5 hadi wa 8. Sura ya 9 mstari wa 5 hadi wa 8. Jambo la tano, alitambua kuwa Mungu anawapenda Israeli. Mungu anawapenda Israeli. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ni mangapi hayo? La kwanza, toa sauti. Ndiyo. La pili, la tatu, la nne, la tano, alitambua ya kuwa Mungu anawapenda Israeli. Kwa muda wangu unatosha. Nimebakisha kipengele kivingapi? Kimoja. Mambo ni mengi ya kuzungumza na nyinyi. Mambo ni mengi ya kuzungumza nanyi na muda hautoshi. Muda ufanye nini bwana? Muda hautoshi.